Salamu guys, Dadaab MP Farah Maalim made headlines for strongly defending Kenyan President William Ruto against call for his arrest by foreign powers. In a viral video statement, Maalim asserted that Kenyans will unite to protect President Ruto if US President Donald Trump attempts to have him arrested, just like Venezuelan President Maduro. But that statement did not sit well with Kenyans, and here is what they had to say.
The President of the United States of America, Donald Trump, come and plug out our president. Pick our president the way you have picked Maduro. Nobody, not the mightiest powers in this country, world, will have that capacity to do this against the will of Kenyans. Kenyans and the world must remember what happened many years back in Mogadishu when the American
Farah Maalim, Farah Maalim, wewe unakuanga very reckless na maneno. Last time ulisema ungekuwa president, ungekuwa unamaliza Gen Z ngapi per day? Eh? Saa hii umeanza kudare Trump. Trump si mtu wa kuwa dead, my friend. Kama unataka vita na United States, nenda uianzishe Somali, si hapa Kenya. Sawa Farah Maalim, sisi hatutaki vita na wa US. Kwanza ni silaha gani Kenya iko nayo against the United States? Eh? Ni silaha gani tuko nayo? We, sema wewe, don't say we Kenyans, don't include us in your madness. Eh? Kama umeanza kuvuta vitu, please exclude us other Kenyans from your madness. We unajua Trump ama unamsikia? Maduro alijipiga kifua tu hivi. Eh? Kihivi tu. Na mwisho alichukuliwa hata kujua amechukuliwa aje. Kama wewe unataka vita na United States, unasema mliwashinda, sijui Black Hawk, sijui nini huko kwenu. Nendeni mkapiganie huko. Kama mtawashinda tena ni sawa. We don't want problems na United States. Huyo Trump ni mwendo wazimu kukushinda. So usi tu include sisi Wakenya wengine kwa hii madness umeanza. Unakuanga very reckless na maneno yako wewe. Eh? Ati we Kenyans, we, who is we? We kama unataka vita na Trump na United States, naenda uianzishe Somali, si Kenya. Tafadhali.
I had this Somali MP, huyu Msomali huyu mwenye alikuwa anasema angekuwa na uwezo angeua 5000 Gen Zs. Mwenye alikuwa na mdomo mbaya na hakuna kitu amefanya kwake. Akidare Trump ati jaribu kuja uchukue huyu mtu wetu hapa, ati we will. Who is we? We will defend who? As who? Unatuongelelea kama nani? Umetumwa na nani? Alafu leo Trump anafanya nini kwanza? Unajua hii gava it have to decide two things. Do you want to piss off the US government a near to the election, or are you going to cooperate and help them arrest those culprits that stole money from their government and brought them to Kenya illegally? Those are the two decisions that this government has to decide. And trust me, we are not in a space where we can piss off this superpower. And you don't want to get into Trump radar more than we have already gotten, being mentioned here as the hub for those monies. Unajua leo Trump ame withdraw funds zile zinakujanga UN Kenya headquarters.
Trump ameanza kuteka mapresident nyara. He, wetu ni mkali. Atakupiga wetu, usimjaribu. We dare you, kuja umjaribu uone. Wetu wanajua vita, kuja umjaribu. Kuja tu muibe, kuja. Sisi hatuna we dare you. Wetu, he, acheze wangi. Si akujiwe tu.
Huyo Farah Maalim mwenye anasema eti Wakenya watawatetea Trump akiwakujia ni ule mwenye alikuwa anasema ataua vijana tu 5000 kila siku. Trump, kuja mbio, kuja mbio, tuma hata kuja peke yako, hata usitumane. Come solo.
So guys, I want us to dissect something. I want us to think about something in a different angle. Got it? So watch this video with a very, very open mind. Sawa? Tuanze. So I know by now you've seen that MP that said he would slaughter 5,000 of us. I know you know the name, you know him. I know you saw him daring Trump to come and get President Ruto. And he claimed that Kenyans, that we Kenyans, and I wondered who are we, because I honestly don't fall under that bracket.
I do not fall under the bracket of we. I'm Kenyan though, but the we part, mtu ajiongelele, mtu ajifunze kujiongelele. He said that we would protect the guy. And I am wondering, now I'm sitting to myself and I'm thinking, are these people really offering our president to Trump? Wanampeana, eh? Like a burnt offering, a living sacrifice. No, are they really giving Trump our president? Because how can you dare Trump? How can you dare Trump? Mi naona wanampeana, naona tu wanatumia tu mlango ya nyuma. Unaona ile ya kujitisha ya sisi wetu ni mkali, mjaribu uone, mjaribu. Na sisi tunajua deep down unataka mjaribu. Anyway. One tap, trade that some. Kindly follow me on Instagram and Facebook. Follow my backup account also. Follow the Roundtable on all social media platforms. Tomorrow we are dropping a hot episode and you're not ready for it. So kimbia pale YouTube, subscribe na ungoje hiyo episode. Be sure to subscribe. Okay, be sure to subscribe. Yeah. But be sure to register as a voter if you haven't. Na ninawapenda sana.
Breaking news. Farah Maalim amesema ya kwamba all Kenyans will protect President William Ruto if President Donald Trump try to arrest him. Wakenya wote wata protect President William Ruto if President wa USA Donald Trump akijaribu kumshika. If President Donald Trump tried to arrest William Ruto, all Kenyans will protect him. Farah Maalim ajui kenye anaongea. Wakenya, mnaweza kumzuia rais wa Amerika asiweze kumshika President William Ruto, asiweze kumarrest na kumweka ndani? Mnaweza kuzuia?
Farah Maalim, media never forget. 2024 Gen Z wakiwa maandamano, ulisema ungekuwa president ungekuwa unaua 5000 protesters each day. Sahii unasema Mr. One Term akachukuliwa na Trump ati Wakenya wanaweza protect. A point of correction. Akachukuliwa leo hii, Kenya itakuwa sherehe. Tutaiturn Christmas hata ikuwe February. Na tujasahau Northeastern, wewe ndo underperforming MP with only 41%. Kiongozi ngozi, fanya kazi. Correction, correction.
Yo, Wakenya, ni aje? Ndugu zangu wa Somali. Thank you so much for the love, guys. Yeah? I love you people. Now, kuna huu Farah, anaitwa Farah Maalim. I hope it's Farah Maalim. Sitaki kuongea kitu ambacho jina unajua Farah unaweza slide useme Fala. Huyu Farah Maalim. Ati sasa anasema ati they are daring President Trump and they are willing to share every blood, every single blood of us, of Kenyan citizen. No, no, we are not. Please speak for yourself. You are willing to share your blood and whoever else is supporting your nonsense. Watu wangu wa Northeastern tumesikizana hapa. Unajua nimekuwa nikijiuliza, let me show you this picture. You see guys, anytime you talk of Northeastern, these are the pictures that come up. Hey, they need help. There is no water. Anytime, oh, they need msaada. Anytime they need water. Hakuna maji, they need msaada. These beautiful people, they are all suffering because of few individuals. And now they are saying, ati we are going to shed every single blood of Kenya. Who? Who? Eh? Anytime you talk of Northeastern, these are the pictures that come up. You see? It's like it's a forgotten country within a country. You get my point? So, Wasomali wenzangu, Wacheni niwaambie, nyinyi ni wazaliwa wa Kenya. Umeteswa, hao watu wamekataa kuchimba maji. Literally Northeastern wamekataa maji ifike. Wamekataa stima ifike. Sisi to shed blood. Ati we are willing at Trump, please come for those who are daring you. Come for anyone you want. As Kenyans, we are even tired. We are donating them for free. Wasomali, nataka mcomment hapo. Are we donating these people for free ama nyinyi bado mna hold back? No, it's not proper. It's not proper that anytime we talk of Northeastern, nothing beautiful comes out of it. These people are pastoralists. They have a lot of cows to nini. But unapata ng'ombe za waheshimiwa ziko na ranches. Mbuzi na kondoo ya waheshimiwa iko na ranches. Mtu wa Northeastern wa kawaida ng'ombe zao zinakufa huko. Kila mahali hakuna nyasi, hakuna nothing. Stima ati inapotea.
Huko stima inapotea karibu 3 weeks na hakuna, nobody cares. 3 weeks kwa wale wanaweza access stima. You can imagine 3 weeks. Sasa kama wewe ni content creator Northeastern na unaishi Northeastern, eh? Ama wewe ni mwanahabari na unaishi Northeastern, my friend, listen, Farah Maalim and your group, please don't dare Donald Trump by the people of Northeastern, by Kenyans. No. Dare Donald Trump on your level of your own security. Dare him, and the president also, if the president is also daring Trump on your own level. As for we, no, excuse me, we have something to worry about. And of course, I am also asking my Muslim brothers and sisters, my Christian brothers, I think we should actually shame these leaders. I'm thinking of actually creating a GoFundMe myself, because it's just a website I can build. A GoFundMe. We go and drill boreholes. We put there zinaitwaje, solar boreholes. Hawa watu wapate maji, wamwagie mashamba yao, tuone kama mtajiita leaders. Hamna hata aibu. Mmejaa Nairobi, mmejaa Eastleigh, lakini home people cannot even go back there. For me, I understand my Muslim brothers and these are Somali brothers. Isipokuwa tu vijana tuna misbehave hapa. I understand you guys. Where are you going back to? You are going back to what exactly? Huh? No, you are going back to what? Kama huko kungekuwa na food, I am sure nobody will be even like, what am I going to do what? I can create opportunity here. But what? Create what? Exactly what? While every single money, pesa zenyu zote, mnaambiwa ni mabillions zimetoka huko Minnesota, zimetoka sijui Minneapolis. Hizo mabillions ni hizi picha za watoto wenyu wanatumianga kuambia America venye nafaa kusaidia Kenya, North Eastern, Northern Kenya drought pushes nini. Hawa wazungu wanakujaga, wanakuja wanapeana pesa, hawa wajinga badala wajenge huku, wanachukua pesa wanakuja kutengeleza huku, kutengeleza kuiba, si kuiba, kutengeleza magorofa na kununua magorofa huku Nairobi. Hiyo ndio kazi yao na Mombasa na other parts, and then they never come back home, only when they want votes, so that they can go and steal more from you. Watu wa Northeastern, mnasemaje? Si sisi tumtoe huyo Farah Maalim tumpatie Trump, na hata mwingine mwenye anataka achukue aende na wao. Ama wewe hujachoka?